Maeneo yote ya manispaa tunatamani sasa tuyatambue na tuyawekee alama, kwa sababu tumeona kuna vitu vinaendelea ambako havivyo sawa. Kwa hiyo mkurugenzi, maeneo yote ya halmashauri tunaomba tuyatambue na yawekewe alama zinazojulikana, ili kama kuna mtu anataka kuchukua eneo kinyume na utaratibu, basi tujue kwa haraka. Lakini sambamba na hilo, niwaombe watendaji wetu, hebu msimame kwenye sheria na utaratibu na kanuni ambazo mmepewa. Msiingie kwenye mikenge ambayo haihusiki. Mnayo miongozo, angalieni yale ambayo sisi tunatamani kama hayako kiutaratibu, musisite kutuambia. Sambamba na hilo, viwanja vyote ambavyo vimejadiliwa hapa ambavyo wamemilikishwa watu pasina utaratibu, baraza limeamua hati zile zirudi mara moja. Lakini nimeagiza kamati ya fedha baada ya kamati ya mipango miji baada ya kupita Mwenge, rudini mkatembelee maeneo yale na mkurugenzi wape ramani ya eneo lile wakavitambue viwanja vyote, na kama kuna mtu mwingine ambaye amemilikisha bila utaratibu, basi hati irudi halmashauri. Tunahitaji viwanja vyetu, tutatangaza utaratibu wa kupata viwanja kama kawaida yetu ilivyo.
Kwa majina ninaitwa Masudi H Dali, ni diwani wa kata ya Naliendele, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu, kamati ya mpango miji na ujenzi ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Leo tulikuwa kwenye baraza lime katika kupitia mitasari mbalimbali ya kamati. Kwa hiyo kulikuwa na hoja moja iliyojitokeza ya uhalali wa umilikishaji wa kiwanja maeneo ya Shangani pale nyuma ya Mzee Dipaki pale, kile kiwanja ambacho kilikuwa kinasadikika kwamba alimilikishwa mbunge wa Mtwara mjini. Kwa hiyo kamati baada ya kupitia katika vikao vya kamati kufuata uhalali wa kile eneo na historia ya pale, kamati ilijiridhisha kwa pamoja kwamba eneo lile lilikuwa ni mali ya halmashauri. Kwa hiyo na baraza leo limeridhia kwa pamoja kwamba lile eneo lirudi kwenye mamlaka ya halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ndio mmiliki halali wa eneo lile.
Ya, kwa majina naitwa Said Ali Nasoro, diwani wa kata ya Vigeeni, lakini ni mjumbe wa baraza la madiwani manispaa Mtwara Mikindani. Leo tulikuwa na baraza la kawaida. Baraza leo tumeliongelea hilo na tuligeuza kutoka kwenye baraza likawa kamati, tukajadili vizuri, hatimaye sasa kama baraza limeamrisha kwamba lile eneo lirudi. Na lile eneo uzuri wake au mtu ambaye amemilikishwa ni kiongozi wa manispaa ambaye ni mbunge Mheshimiwa Hassan Mtenga, ambaye kwa hati yake inasema kwamba yeye eneo amelimiliki. Na yeye kwenye mazungumzo anazungumzia kwamba yeye alipewa kiasili. Lakini sisi watu wengine wajumbe tuliokuwa hapa ni wazawa wa Mtwara, tunajua kwamba eneo la Shangani yalikuwa ni mapoli ambayo hakuwa mmiliki wa asili, kwa sababu ingekuwa kuna mashamba wakati tunapima miaka ya 85, maana yake kwamba tungeweza kuwalipa wananchi wa kula, lakini viwanja vile tulipima kama halmashauri na vikauziwa kwa wananchi. Kila mwananchi alichukua kiwanja kutegemea kwamba hawezi kulipa fidia, anauziwa na halmashauri. Tena kipindi hiko viwanja vilikuwa bei nafuu kabisa, shilingi 100,000, 150,000. Kuna watu walichukua mpaka viwanja 10 10 pale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ile ni mali ya halmashauri, na baraza leo kwa kazi iliyofanya ukiongozwa na mstahiki meya wamerudisha mali ya wananchi katika manispaa ya Mtwara.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mohamed Mnyetuka, lakini kuna hoja ambayo imebuka swala la kiwanja ambacho kipo Shangani nyuma ya Luo, na ni kweli kile kiwanja kimepimwa, lakini kile kiwanja katika umilikishwaji wamilikishwa ni hawajafuata sheria na utamaduni, na hata mtu aliochukua kile kiwanja hakikuwa ni jukumu lake kukichukua kwa sababu sio cha kwake, bali ametumia mamlaka yake aliyokuwa nayo na kuamua kujipatia lile mali. Kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya kugawa ardhi, mimi ni mjumbe wa kamati ya mpango miji. Kwenye kamati ya ardhi nimehoji, hakuna utaratibu wote uliotumika, kwa sababu taratibu inabidi kamati ya ardhi watuletee watu wanaomba.
Kwa majina naitwa Fanikio Juma Chinyinga, ni diwani wa kata ya Chuno, lakini mjumbe wa baraza la halmashauri ya Mtwara Mikindani. Ili mimi kama diwani nimelichukulia very positive kwa sababu na mimi ni miongoni mwa ambao tumeunga mkono yale maazimio kwa 100%, mimi na wenzangu. Lakini jambo zuri zaidi, wakati tunakiona kiwanja kimoja tukaviona pia na viwanja vingine, lakini kimoja kimegusa hisia za watu wengi kwa sababu ya mtu aliyomiliki, na kidogo inatusikitisha Kwa sababu ni mtu ambaye tutegemea awe anasimamia utaratibu, na kwa sababu yeye ni mjumbe kwenye chombo kikubwa cha kutunga sheria. Sasa ukiona mtu anatunga sheria afu anavunja sheria kidogo inakupa wakati mgumu wewe mtu mwingine. Kwa hiyo nashukuru maazimio tumeyasimamia na tutahakikisha yanatekelezwa, hayataishia kwenye makaratasi, yarudishwe kwa maslahi mapana ya halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani.